About anything. Atakusaidia. Usijali watu watanionaje, atakusaidia. Atakushika kwa mkono wa kuume wake, atakusaidia. Anasema atakuonyesha njia utakayoelekea, maana yake atakusaidia. Usiseme hichi nitakiachaje, uwezo wangu mimi niko mdhaifu. Anasema atakusaidia. Kazi yako tu wewe ni kukubali, Bwana Yesu ingia ndani yangu, lakini kubali kwamba mimi am very weak, wewe utanisaidia. Hakuna maombi ya mtu anayeomba mbele za Mungu kuomba msaada alafu Mungu akaacha kumsaidia. Kubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Anapofufuka, afufuke ndani yako. Anapofufuka ndani yako, anafufuka kwenye karia yako, anafufuka kwenye familia yako, anafufuka kwenye mji wako. Anapofufuka ndani yako, habaki ndani yako peke yake, anatawala maisha yako, anabadilisha maisha yako, anakufanya kuwa wa kipekee, wa kipekee. Kwa usifikiri fikiri nitafanyaje, usifikiri fikiri nitakwendaje. Ndio maana akatuambia mnapoitwa mahali kuongea, kuzungumza, anasema usifikiri fikiri namna ya kuongea. Akawaambia wanafunzi wake msifikiri fikiri namna ya kujitetea. Anasema mtapewa pale pale. Unapotaka msaada atakusaidia. Usibaki pale kuhubiri, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi, mimi ni dhaifu, mimi ni wa hivi. Ndio ni dhaifu, na ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee ili atusaidie, ili atupe nguvu, ili atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Asema anaishi ndani ya dhambi hajui aendako, kwa sababu giza limemgubika, giza limemtangulia. Lakini anaishi ndani ya Kristo Yesu. Anasema neno langu ni taa ya miguu yako, itakumulikia popote uendako. It comes automatically kwa sababu unakuwa umemkubali. You change automatically kwa sababu umemkubali na unamfuata. You shine automatically kwa sababu umemkubali na unamfuata. He is there for you. Ukikohoa yuko na wewe, ukipata shida yuko na wewe, unapolia anakusikia, unapoomba msaada anakusaidia, unapotaka kunyanyuka anakunyanyua, ukijikwaa na kuanguka anakunyanyua. He is there for you. Mighty God inside you, kwa sababu Mungu ni nguvu zake.
Jesus Christ loves you.